Bwana, mambo vipi?
Safi, niambie bro.
Kama kawa.
Kama kawa.
Bwana, wanakuita nani wewe?
Bana, mimi naitwa KABABAYEE Sauti Mtaji. Ya, nimekuja hapa Talatala Lounge kwa sababu ya event ya leo HIDEOUTSATURDAY ambayo inafanyika siku ya Jumamosi, na mimi ndo official host wa shughuli ya leo.
Show ilikuwaje?
Kwanza cha kwanza show ni kali sana. Show imekuwa poa sana kiasi kwamba hata sikutegemea kama itakuwa hivi. Watu wamevunja sana. So nimekuwepo leo na Angela, tumekuwepo na TID, tumekuwepo na Mini, Steve R&B, hao wote ni wasanii manguli kabisa wa Bongo Flava hapa Tanzania. So wote wamefanya safi kabisa.
Moja kati ya show ambazo zilifanyika pia hapa Talatala ni Valentine Special. Ile show tofauti na hii, utofauti wake ni nini?
Kwanza cha kwanza mimi ndo nilikuwa official host wa ile event ya Valentine's Day hapa Talatala Lounge.
Ah, na ile pia ulihost wewe.
Yeah, nilikuwa mimi.
Okay.
Utofauti wake ambao nimeuona, ile ilikuwa kama vile siku fulani hivi kiromantiki sana. Na utofauti wake mwingine pia kutokana na wale waimbaji ambao walikuja kuimba, yani wasanii ambao waliperform live hapa ndani ya Talatala. Kwa walionyesha utofauti ambao na siku ya leo imekuwa tofauti.
Yaani show ile na ipi ambayo ilibamba zaidi?
Zote kali, ila leo to be honest nisiwe mwongo, Mnyamwezi kaua TID.
TID kaua.
Kafanya kitu kikubwa yani, so anapaswa kupewa maua yake. Kwa hiyo lazima tuseme ukweli kwamba kaua. Yeah.
Bwana, wewe ni host kwenye shughuli mbalimbali. Sasa ni kwa mkoa wa Dodoma peke yake au na mikoa mingine ambayo pia ya hapa Tanzania?
Tanzania yote, kwa sababu sijafanya show hii ya kwanza. Nimefanya event kubwa sana nyingi. Nimefanya event na Clouds Dar es Salaam pale Jangwani Sea Breeze, nikiwa moja ya mtu ambaye nimehusika kwenye team ya uandaji ama ufanyaji wa ile kazi. Lakini pia nimefanya kazi Arusha, na leo nimekutana na Angela pia, kwa sababu Angela katika show yake Arusha nilikuwa host mimi mwenyewe. Lakini pia nimefanya Mbeya. Kwa hiyo ina maana mimi nimezunguka pia mikoa mingi sana na nimefanya kazi na watu wengi sana. Nimefanya kazi na Clouds, nimefanya kazi na East Africa Radio, nimefanya kazi na CFM Radio, nimefanya kazi na watu wengi sana.
Na kwenye platform zako labda kuna mafanikio yote ambayo unayaona au kuna challenge zozote ambazo unapitia?
Of course challenge ziko nyingi sana, kwa sababu way back wakati naanza kufika kwenye level fulani hivi ambao watu wanatakiwa kunisikiliza, kuna watu wengi walisema, ni nani, ni nani huyo, mbona anakuja, ni nani? So this time imekuwa so kama ipo ila imepungua kidogo, kwamba inaonyesha ni jinsi gani sasa hivi nguvu yangu ni kubwa sana kwenye kufanya hizi event. Kwa hiyo tofauti ni huo tu.
Unatarajia kufanya show kubwa zaidi au kuishia kwenye hizi show za kawaida kama ambazo umefanya zingine zilizopita?
Ndoto yangu ni kubwa, haiwezi kuishia hapa nilipo. Ndoto yangu ni kubwa zaidi. Kwa hiyo nina plani za kuja kufanya vitu vikubwa zaidi kwenye platform za watu wengine wakubwa zaidi, ambao sasa sijui nizungumzie kina nani, lakini ni kubwa zaidi ya hapa. Kwa hiyo ndoto yangu ni kufika huko mbali zaidi ya hapa nilipo.
Upo chini ya management?
Of course niko na manager.
Hakuna changamoto yoyote kwenye masuala ya management?
Changamoto zipo, lakini sio ni changamoto ambazo zinaweza kufanya labda watu tushindwe kufanya kazi. Ila changamoto zipo tu za kawaida ambazo zinasofika, na jambo lolote zuri huwa halikosi changamoto. Na changamoto ambayo naipata labda mimi pia kwa sasa hivi, kwanza nataka watu waamini kabisa kwamba mimi niko katika management ambayo sasa hivi niko very tight, very serious. Ratiba zinakuwa nyingi, napata shows nyingi, alhamdulillah, Mungu ni mwema, maokote yanaonekanika napata. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akakupigia simu akakwambia nahitaji kufanya kazi na wewe, ukamwambia so labda jaribu kuongea na meneja kwanza. Mtu aza ku huyu jamaa vipi anajikuta kama mtu aina gani, meneja tena? Lakini ndo maisha yanavyobadilikaga, kuna wakati ambao unahitaji kuwa na watu mbadala wa kukusaidia majukumu katika kazi. Kwa hiyo changamoto ya kuwa na manager mimi ni hiyo ndo nayoiona.
Okay. Kuna platform ambayo mlikuja nayo ya Dancing Challenge Dodoma. Hii ilikuwaje mpaka ikawa sasa hivi haina mwelekeo mzuri?
Dancing Challenge nilifanya, nakumbuka kuna kipindi cha nyuma kidogo tulikuwa sehemu moja huko inaitwa, na sio kuitaja. Yeah, ilikuwa ni La Patrona Lounge. Kwa hiyo wakati nafanya zile Dancing Challenge nilikuwa niko na watu wa kituo kimoja cha radio na television ambao walikuwa pia tuko pamoja kwenye team. So ile iliishia pale kwa sababu kuna vitu fulani tu hivi havikukaa sawa, niwe mkweli. Kwa hiyo havikukaa sawa kivipi? Sio kwa ubaya.
Yaani kutokuwa na mwendelezo wa kile kitu ambayo ni mambo yenyewe yalikuwa ni ya kibinadamu ambayo yalitokea, yalipelekea mpaka ikawa hivyo.
Bwana, mimi nakushukuru sana. Lakini ambao wanatamani kukufahamu zaidi au kukufuatilia zaidi au kujua unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii?
Instagram niko naandikwa Sauti Mtaji TZ, naweza kupatikanika Instagram, lakini pia ndo mtandao pekee ambao nautumia kwa sasa hivi. Watu watashangaa kwa nini siko TikTok, watu watashangaa kwa nini siko Facebook, siko wapi, ila ndo mtandao ambao mimi na enjoy na ndo unanipa faida pia nyingi sana kwenye kazi zangu nikiwa natumia Instagram. Kwa hiyo Instagram nitafute kupitia Sauti Mtaji TZ. Hapo tunakuwa tunazungumza.
Bwana, mimi nakushukuru sana.
Got you, I got you my brother. Bana, mambo vipi Tanzania, mambo vipi Dodoma, mambo vipi washikaji zangu wote wa faida. Mimi naitwa KABABAYEE Sauti Mtaji. Labda tu niwaambie kitu ambacho unatakiwa kukifahamu sasa hivi. Unatakiwa pia kupitia Njaro TV kwa sababu ndo sehemu pekee ambayo utapata habari nyingi sana za kiburudani, mziki, michezo na vitu vinginevyo vingi. Tembelea YouTube, pale andika Njaro TV ambapo moja kwa moja utaenda kupata habari zao nyingi sana pia na mambo mengine yatakuwa poa. You already know.